Na hii ni sehemu ya 9 ya hii simulizi inayoitwa The Devil's Child, mtoto wa ajabu. Na katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri msikilizaji, tuliweza kuishia pale ambapo Juma aliweza kukutana na yule mdada ambaye huwa anamsaidiaga katika matatizo mbalimbali. Na Juma alipata kumuuliza swali yule bidada ya kwamba kwa nini mimba ya mke wake imetoka? Nini hasa imepelekea mimba ya mke wake kuweza kutoka? Tukawa tunasubiri jibu kuona Juma, je, atapewa sababu ya mimba ya mke wake kuchoropoka? Hatujui. Basi karibu sana katika sehemu hii ya 9. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi hii inapatikana kwa uharaka sana ndani ya S-Mix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Karibu. Ni kweli mke wangu kapoteza mtoto. Ila tumejiuliza sana kwa nini, yani kwa mke wangu kapoteza vipi mtoto? Hapo hatujaelewa kabisa. Imekuwaje mke wangu kapoteza mtoto, hatujui. Na mimi sitaweza kukuambia imekuwaje. Ila kaeni wote pale upenuni kwenu na mseme kwamba mmepoteza mtoto. Alafu ndipo mtajua ni kitu gani kimefanyika. Ndio. Mmefanya siri sana. Ila mngesema basi mapema kabisa mngejua. Ndio hivyo, ila pole sana. Je, nikupe maua mengine ili uweze kulala na mke wako na mtengeneze mtoto mwingine? Hapana, usinipe maua mengine. Kwa sasa mke wangu kashakubali kunipa unyumba bila mimi kutumia maua wala dawa yoyote. Juma, hongera sana kwa hilo. Umefanikiwa. Hongera sana. Yule mtoto wangu unamfahamu vipi? Ni kiumbe wa aina gani? Sidhani kama nitakujibu pia. Ila jipe ujasiri, muulize mtoto wako yeye mwenyewe. Unamwogopa? Toka lini mzazi akamwogopa mtoto? Naomba niende. Nishachelewa tayari. Juma alienda nyumbani kwake. Chakula cha usiku napo alimtaka Ana asonge ugali ili tu kuangalia, na ule wa mchana ambapo mambo yalikuwa ni vile vile, na kumfanya Mariam asikitike sana kwa kile ambacho Ana alikuwa anakifanya. Kisha Mama Shamim ndipo akapika na wote wakapata kula kile chakula kilichopikwa na Mama Shamim. Walipomaliza kula walikaa pamoja, kwani Juma aliwaambia kwamba kuna jambo anataka kulisema. Na moja kwa moja wakahisi Juma anataka kuongelea kuhusu kile chakula ambacho kilipikwa na Ana. Ila walivyokaa tu Juma akasema, jamani, mke wangu alikuwa ni mjamzito ila tumepoteza mtoto. Mama Shamimu alikuwa wa kwanza kutoa pole na kufanya Ana naye atoe pole pia. Ila mtoto akasema, Ana, hebu tuonyeshe jinsi umemuua mdogo wangu. Ana alishtuka sana kuambiwa vile. Alishtuka Ana. Sasa unashtuka nini? Ulizani watu hawatajua? Ni kweli wote wanaweza wasijue, lakini sio mimi. Najua kila kitu. Aya, sema hapa, ni kwa nini umemuua mdogo wangu? Ana akajifanya kulia ili aonewe huruma. Yaani Mariam alichukizwa sana ukizingatia na yale ya yeye kufanyishwa kazi zote mule ndani na Ana, ndo akazidi kupatwa na hasira. Yaani Ana, kukulea kote kule kama mdogo wangu, bado umeenda kunifanyia vitu vya ajabu kiasi hiki. Kweli Ana wewe, Ana wewe. Mariam aliinuka na kuanza kumpiga Ana. Yaani alikuwa na hasira sana. Na alimpiga sana hadi Ana alipoanza kutokwa na damu, na hakuna hata mmoja mule ndani alikuwa akimtetea. Kwani uchungu wa jambo lile alikuwa nalo yeye mwenyewe Mariam.
Baada ya kumpiga sana ndipo mtoto akasema, sasa mama inatosha, inatosha mama. Baba mzuie mama, inatosha. Ilibidi Juma amtulize mke wake, ila Mariam alikuwa na hasira sana. Yaani umenitumikisha ndani ya nyumba yangu mimi mwenyewe. Haitoshi umeenda kunitoa mimba, mchawi mkubwa wewe, na humu ndani utaondokana. Tena usiku huu ana utaondoka, sikutaki humu ndani. Yule mtoto akasema, tulia mama, naomba utulie. Ana hawezi kuondoka, maana muda wake wa kuondoka ni bado. Mariam alimjibu huyu mtoto, yani leo hakuogopa wala nini kumjibu huyu mtoto. Ni nani atakayeweza kuishi na Ana humu ndani? Ni nani atakayeweza kuvumilia matendo haya? Niogope kubeba mimba eti Ana ananitoa? Mama, tulia, usijali kitu. Huyu Ana kwa sasa hatothubutu kukushika kwa chochote kile. Hakuna atakachoweza juu yako. Mimi ndiye nimesema. Juma akaamua kumwambia huyu mtoto pia, basi tunaomba na sisi huyu Ana asitusumbue, asitushambulie kabisa. Hakuna kukushambulia babangu, sio Ana tu wala sio yoyote yule. Mama Shamimu akaona kwamba atabaki mboga yeye mwenyewe, basi akapiga magoti na kusema, na mimi mtoto mzuri nisaidie mimi shangazi yako. Mtoto yule alitabasamu kisha akamwambia, kumbe kwenye matatizo huwa ushangazi unafanya kazi eh? Usijali shangazi yangu, huyu Ana hatakusumbua. Kisha huyo mtoto akamgeukia mama yake na kumwambia, mama, nakuomba tu jambo moja, acha uvivu, sitaki tena uendelee na uvivu mamangu. Kisha akamgeukia Ana na kumtaka kuwa waende wakalale. Yani Ana aliogopa sana, ila aliamua tu kwenda kulala na huyu mtoto, yani liwalo na liwe. Mariam alikaa chumbani na mume wake akilalamika sana. Yani aliona ni balaa kubwa sana kumleta Ana katika maisha yao. Mume wangu, mimi ni mjinga sana. Nilikuwa najidai hata mfanyakazi akilalamika kwamba namwambia tu kwamba ondoka tu, maana nitapata mwingine. Ni kweli niliamini watu kwamba wana shida na kazi, ila sikujua kwamba watu hawapendi kutumikishwa, hawapendi kuteswa. Huwa wanafanya tu sababu ya shida. Sasa nimeenda kumpata Ana ambaye niliona mchapa kazi, kumbe ananifanyisha kazi mimi mwenyewe. Ulikuwa ukiniambia mume wangu, ile nikakupuzia. Ona sasa Ana, kumbe ndo kashiriki kuitoa ile mimba yangu. Kwa hiyo kwa sasa upo tayari kuzaa na mimi? Ndio, nipo tayari. Kwa nini nisizae na wewe wakati wewe ni mume wangu? Nimefurahi sana kusikia hivyo mke wangu. Nimefurahi sana. Mwanzoni ulikuwa hutaki kuzaa na mimi sababu tu ya mimba iliyokaa miaka miwili. Ni kweli ile mimba ilinichanganya sana. Ila huyu mtoto mbona tumeshindwa kuwa, yani tumeshindwa kuwa mbali naye. Na unajua anatulinda huyu mtoto eh? Leo ndo umesema kwamba anatulinda jamani Mariam. Ila mimi sioni baya la mtoto. Tumpende tu na atatusaidia mengi. Wakajikuta wakijadili mambo mengi sana ya familia yao hadi walipoenda kulala. Juma aliwahi kutoka kazini leo na moja kwa moja alimtafuta Mama Rosie ili apate kuongea naye kuhusu Ana, kwani kwa yale ya jana aliona bado kuna umuhimu wa kumwelewa zaidi Ana. Kwa nini mtoto wake anaelewana na Ana? Alienda kukutana naye pale pale ambapo huwa anakutaga naye siku zote. Mama Rosie, kilichonifanya nije kuzungumza na wewe ni huyu huyu mtoto Ana. Bado una mambo tu hayo eh? Kale katoto kachawi. Yaani huwezi amini Mama Rosie, yule mdogo wako amemtoa mimba mke wangu. He! Yaani mkeo alikuwa na mimba alafu Ana akajua. Lo, pole. Kale katoto ni kachawi sana kale. Pole sana. Kwa hiyo kula mimba ndio zake, si ndio? Ngoja nikueleze mimi vizuri. Unajua ni kwa nini namchukia ingawa ni mdogo wangu? Nilikwambia kwamba ameua ndugu zetu mapacha wawili. Hilo halitoshi. Ni hivi, mimi nilikuwa naishi na kale katoto maana nilikuwa nakonea huruma. Kataenda wapi? Pale unavyomwona hawezi kufanya kazi yote. Ndio kalelewa hivyo na mama yake. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo anafanya. Sasa mimi nikawa naishi naye vizuri tu kama mdogo wangu, huku nikimuelekeza baadhi ya kazi na mambo ya kufanya. Nikabeba mimba ya kwanza akaila.
Nikabeba ya pili akaila. Akaila ndio nini sijaelewa. Yaani amekula mimba zangu. Ameziondoa, nikawa sina mtoto. Nikaja kupata mimba, nikafanya siri hadi nikajifungua. Ana akala mtoto wangu akiwa mchanga. Ndio nikapata mimba hiyo. Mtaalamu akaniambia kwamba mtoto nimuite Rose, jina la mama, maana mama yetu alikuwa akiitwa Rose. Shida kubwa ni Ana asiweze kumtamani mwanangu, na hapo ndipo Ana alipoua wale mapacha. Nikaamua kumfukuzia mbali Ana na akaanza kuishi maisha yangu. Ndio nina mtoto mwingine kwa sasa, sababu Ana hayupo katika maisha yangu. Yule mtoto ni mbaya sana, hafai. Hata sijui kwa nini mnaendelea kuishi naye. Fukuzia mbali huko. Pole sana. Kweli ni mchawi mdogo wako. Kwa hayo maelezo tu, ni wazi Ana ni mchawi wa wachawi, ila pale kwangu nitamfukuza tu. Mfukuzeni aondoke zake. Mnakana lijitu lichawi kama lile la kasi gani? Sipati picha mama angekuwepo, dunia ingekuwa juu chini chini juu, maana mamangu alikuwa ni hatari mno. Juma alimsikiliza kwa makini sana Mama Rozi. Kisha alimuaga, na leo Mama Rozi aliamua kumsindikiza Juma. Njiani kuna binti ambaye Juma alishtuka kumwona. Ilo ile binti na Mama Rozi walionekana kufahamiana, kwani walikumbatiana na kufurahi mno. Karibu sana nyumbani kwangu. Asante dada, nimeona leo nije kukutembelea. Jamii yote imenitenga, umebaki wewe tu katika maisha yangu. Usijali dada, tuko pamoja. Juma alishindwa kuvumilia, ikabidi amuulize Mama Rozi, kwani nani yako huyo? Ah, huyu ni mdogo wangu anaitwa Salome. Mama Rozi alipojibu tu hivyo, moja kwa moja aliondoka na Salome. Yaani Juma alibaki na shangaa tu. Leo Mariam bwana akiwa amekaa ndani, alimsikia muuza samaki akipita. Basi alipotoka nje alimuita, ambapo yule muuza samaki alisogea karibu na kumfanya chague wale samaki. He, una samaki wazuri leo? Asante sana dadangu, unajua mimi najitahidi sana kuleta vizuri, unajua vile vitu vile vya kuwafurahisha wateja wangu. Basi Mariam alichagua pale samaki, ambapo yule muuza samaki alianza kumchambulia chambulia, huku Mariam akimwita Ana aweze kumletea chombo cha kuwekea wale samaki. Baada ya muda kidogo, Ana alitoka ndani akiwa na bakuli kubwa, huku amembeba yule mtoto. Akafika pale kwa muuza samaki. Yaani alikuwa kama muuza samaki kapigwa na shoti, kwani alijikuta akimshangaa sana Ana na yule mtoto. Mpaka Mariam akamuuliza, wewe una tatizo gani wewe muuza samaki? Muuza samaki alikuwa akitetemeka na kumuuliza Mariam, samahani dada, hao ni watu kweli unaoishi nao? Ah, hebu weka samaki bwana, mambo ya humu ndani hayakuhusu. Alimsogeza lile bakuli na moja kwa moja Mariam alimtuma tena ndani Ana. Nenda kalete hela pale kabatini tumpatie. Ana akaenda ndani na mtoto. Yule muuza samaki akaweka samaki na kuondoka zake. Yaani hakutaka hata kuendelea kubaki eneo lile. Ni kama alikuwa amepatwa na kitu cha kuogopesha sana. Hata Mariam alimshangaa mno, ingawa alienda ndani kuosha wale samaki na kuanza kuwakaanga. Msikilizaji, Juma aliporudi leo alimuuliza mtoto wake kama yeye kashamaliza adhabu ya kumbeba na kwenda naye stendi au bado. Ila yule mtoto akamuuliza pia, wewe unaonaje, umemaliza adhabu au bado? Nadhani nimemaliza. Maana mwanzoni ulisema wiki mbili, ila kwa sasa ni zaidi ya wiki mbili. Ni kweli baba, ila twende na mimi leo. Basi Juma hakuwa na namna zaidi, akaamua tu kwenda kuoga na kujiandaa, kisha akambeba mtoto wake na kwenda naye kule kituoni ambapo huwa anaendaga naye. Wakati wanaenda akakutana yule jirani yao na wakina Juma. Basi yule jirani alimsalimia Juma, lakini alimsalimia kwa woga woga sana, mpaka Juma akamuuliza, mbona hivyo wewe? Mbona unaonekana mwoga? Hapana, siogopi wala nini, ila nashangaa tu. Unashangaa nini? Hapana, kwa heri. Yule jirani akaondoka kwa haraka haraka na kumfanya Juma asielewe chochote kile kinachoendelea. Kisha akampeleka tu mtoto wake stendi kama ambavyo huwa anampeleka.
Wakiwa stendi akatokea yule jirani mwingine ambaye alianguka siku ile, ila na yeye alimsalimia Juma kwa kuogopa ogopa na kumfanya Juma azidi kuhisi huenda ni sababu ya matendo ya mtoto, maana yule alijibiwa vibaya na huyu alianguka na wote wakamwogopa. Ila wakati anaondoka pale stendi, ndipo alipopita jirani mwingine ambaye jirani huyu ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumkaribisha Juma katika mtaa huo. Ila jirani huyu na yeye alimsalimia Juma kwa kutetemeka na hakuweza hata kuongea naye zaidi wala nini. Kwa hiyo moja kwa moja aliondoka na kumfanya Juma washangae sana majirani zake, ila aliamua tu kurudi nyumbani. Usiku ule Mariam alimsimulia mume wake kuhusu muuza samaki alichokifanya na jinsi ambavyo aliondoka bila hata kuchukua hela yake. Kwa hiyo ina maana Ana na mtoto amemtisha nini? Hapo hata sijui mume wangu. Alafu leo kila ninayekutana naye yani kila ninayekutana naye njiani anatetemeka kweli kweli kunisalimia. Labda sababu yako katoto jinsi kanavyowajibu sidhani. Maana kuna ambaye nimekutana naye hata sijawahi kuonana naye na mtoto, ila naye pia ametetemeka kunisalimia na kuondoka hata tujaongea chochote kile. Nahisi kuna kitu hapa katikati kipo sawa. Walijadili sana, ila mwisho wa siku waliamua tu kulala kwa muda huo. Ile hali ya watu mtaani bado Juma ilimshangaza sana. Kwani kwa sasa Juma walikuwa hawamsalimi tena. Yaani sio tu kutetemeka, bali hakuna aliyekuwa akimsalimia. Wote walikuwa wakimpita kama hawamuoni vile na kumfanya awe anashangaa sana. Ila hakuwauliza kitu chochote. Leo alienda kazini kama kawaida, ila alipokaa na wenzie aliamua tu kuwaambia kwamba tatizo la msichana wake wa kazi. Jamani, mimi nina msichana wa kazi ni mchawi. Wote wakashtuka na kumuuliza vizuri, wewe umejuaje? Kajisema yeye mwenyewe. Kumbe alikuwa akimtumikisha mke wangu. Kazi zote alikuwa anafanya mke wangu badala yake. Yaani hadi sasa nahisi vile kama kutetemeka na sijui cha kumfanya huyu binti. Ah, Juma, acha zako, hujui cha kufanya. Mfukuze bwana. Hataki kuondoka. Kila ninapomfukuza anarudi. Basi mkorogee sumu ya panya, aende akafie mbele huko. Hilo sio suluhisho. Mtu mwenye amesema ni mchawi. Naweza shangaa mmemkorogea sumu ya panya alafu akawekea nyinyi wenyewe, mkajikuta mmejiua nyinyi wewe. Cha muhimu hapo ni kutafuta cha kufanya tu, hakuna namna. Sasa ndo nifanyaje? Nimewafuata nyinyi ili mnipe ushauri. Yaani angekuwa kwangu huyo ningemkatakata mapanga. Unaona shida gani kuambia majirani zako wote kwamba huyo binti ni mchawi wa kusaidia kumtoa? Au jamani, mimi naona bora siku moja twende nyumbani kwake Juma tukamsaidia kumuondoa huyo mchawi. Ang'ang'anie kwake hapo. Ili wazo la mwisho kidogo lilikuwa gumu kwa Juma, ukizingatia mambo ya mtoto wake ndio kabisa akaona mtihani mzito sana huo, ila aliwaitikia tu ya kwamba siku atawaita nyumbani kwake, sema hakuchukulia maanani. Leo Juma akiwa anatoka kazini bwana, kuna jirani yake alimfuata tena. Huyu jirani hajawahi kuongea naye kabisa, na hivi karibuni alikuwa hasalimiani naye, ila huyu jirani alimsalimia leo na kumwambia, ndugu yangu, watu wanasema ninyime chakula lakini usininyime maneno. Naomba na mimi leo nisikunyime haya maneno. Maneno gani hayo? Ni hivi, mtaa mzima unajua kwamba nyumbani kwako unafuga majini. Eh? Nafuga majini mimi kivipi? Nasikia muuza samaki alikuja nyumbani kwako, kauza samaki, mara mke wako akaita watu wamlete bakuli. Hao watu hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa ni majini. Mbona sielewi unachokizungumza? Ndio uelewe hivyo. Mtaa mzima ninavyokuambia wanajua kwamba unafuga majini ndani, na leo asubuhi kulikuwa kuna kikao cha kukujadili wewe hapa mtaani. Hadi kikao jana kunijadili mnaniwekea mimi? Ndio, walikuwa wanajadili kusema kwamba ndio maana mvua hazinyeshi jinsi inavyotakiwa, ndio maana jua ni kali sana, ndio maana watu hawaendelei hapa mtaani sababu ya wewe kufuga majini.
Tena mmoja akasema kwamba mke wako amekaa na mimba miaka 3 sijui huko. Kuna makubwa sana yanaendelea kwenye nyumba yako. Jamani, sasa kilichonifanya nikwambie ni kuhusu kilichoamriwa kwenye kikao. Kitu gani? Ni hivi, wamesema kwamba leo usiku watakuja nyumbani kwako na kumwagia petroli kwenye nyumba yote, kisha watachoma moto mkiwa humo ndani, ili wewe na yeyote aliye ndani mteketee na mfe, hata majini yako pia yateketee na kufa. Jamani, sasa ndio hivyo jirani. Mimi roho imeniuma. Ingawa hatuna ukaribu, ila nakuona una roho nzuri. Nakumbuka kuna siku umenikuta na mwanangu mgonjwa njiani, ukanisaidia hadi hospitalini na tukapata matibabu sababu yako. Kwa kweli nakukumbuka sana kwenye fadhila zako. Nimeumia mno kusikia habari hii ya wewe kufuga majini. Nikasema ngoja nikuvizie, nikwambie ili ikiwezekana muondoke kabisa bila kabla jua halijazama. Asante kwa taarifa. Juma aliondoka muda huo huo akiwa amepaniki kabisa. Hata kujua ni wapi pa kuanzia wala nini, maana alikuwa amepaniki mno. Alipofika nyumbani hata hakujua aanze na jambo gani. Ila aliita familia yake yote sebuleni na kuanza kuelezea kila kitu ambacho yule jirani amemwambia. Mariam alishtuka na kuogopa sana. He, kwa hiyo unataka kutuchoma ndani ya nyumba jamani? Ndio mke wangu. Sijui tunaenda wapi muda huu. Mama Shamimu akadakia. Naomba niondoke sasa hivi niende kwa mama. Mtoto alikuwa kimya tu wakati wakijadili, na walijikuta wakiafikiana wote kwamba waende kwa mama yao na moja kwa moja kwenda kujiandaa, maana hapo ilikuwa ni kufunga nguo tu na kubeba. Walipotaka kutoka alishangaa kuona milango ifunguki. Juma aligeuka na kuuliza, imekuwaje tena? Mtoto akauliza pia, mnaondoka wote na mimi mnaniachaje? Juma akawaza, ila hakuna jinsi, akaamua kumwambia huyu mtoto ya kwamba wataondoka naye. Ila yeye akawaambia kwamba hakuna kuondoka hadi waweze kula kwanza, kwa hiyo waende kupika yani mule ndani. Walichukia sana, kwani walijua wazi wale watu wa kuchoma nyumba watafika muda sio mrefu. Wakati wanakula ndipo waliposikia sauti za watu wakiwa wamezunguka ile nyumba yao. Juma alienda kuchungulia dirishani na hofu ikamtanda, kwani aliona wale watu wakimwagia petroli ikizunguka nyumba yao. Juma alijikuta anasema, jamani, ndio tumeshakufa tayari. Mtoto wao akacheka sana na kusema, baba unaogopa kifo eh? Mama Shamimu na Mariam nao wakasema, wote tunaogopa kufa. Mara wale watu wa nje wakawasha moto na kuanza kushangilia pale nje, huku ndani wakiwa wanasikilizia tu na kuogopa. Ila mtoto alianza kucheka na alicheka sana. Ghafla ilianza kunyesha mvua ya ajabu, tena ilikuwa ni mvua ya mawe na kusambaratisha watu wote pale nje. Naam. Pale ndani wote walikuwa kimya, na ile mvua ilidumu kwa takribani kama robo saa hivi, kisha ikaanza mvua ya kawaida. Yaani Juma alikuwa akimwangalia tu huyu mtoto wao bila kujua ni kitu gani cha ziada kipo kwa huyu mtoto wao, ambapo mtoto aliwaambia, endeleeni kulaki kwa amani, mnaogopa nini sasa? Acha waone nyumba nzima ni wachawi na majini, ili watuogope kabisa, wasitufuatilie wala kutusogelea. Walimwangalia huyu mtoto na hakuna mtu ambaye aliweza kumhoji zaidi. Walipakua chakula tena na kuanza kula. Maana lile janga la wale watu kuzingira nyumba lilifanya kila mmoja kusitisha lile zoezi lao la kula. Walipomaliza kula ndipo mtoto alipowaambia kwamba wanaweza kulala sasa. Ila ile mvua haikukatika wala nini, yani iliendelea kunyesha tu, na hakuna aliyehoji pale ndani kwao, kwani kila mmoja alienda kulala. Leo Mama Shamimu aliingia chumbani kwake huku akiwa mwoga sana, kwani hakujua hatima yake kwenye hiyo nyumba. Alitamani sana hata itokea fukuzwe tu kwenye nyumba hiyo, ila haikuwa hivyo wala nini. Alikuwa na uoga sana Mama Shamimu, hata lala yake leo ilijaa uoga mwanzo mwisho. Mariam na Juma wakiwa chumbani walijikuta wanaanza kujadili kuhusu mtoto, maana yale mambo hayakuwa ya kawaida. Hivi Juma, Unamwona mtoto wetu kuwa wa kawaida kweli? Hapana, mtoto wetu sio wa kawaida. Yaani sio wa kawaida kabisa. Unahisi mtoto wetu ni nani? Sijui. Yaani sihisi chochote. Ila mimi nahisi kitu. Sema naogopa kusema. Kwa nini unaogopa? Wewe hapa tu anatuletea mvua ya mawe ambayo haijawahi kunyesha kwenye mji huu. Alafu utasemaje hapo? Angalia sasa. Mvua ya kawaida hadi sasa bado inanyesha. Si balaa hili? Yaani huyu mtoto sio wa kawaida kabisa. Ila vingine hata siongei. Basi mke wangu, tusiongee sana, tulale tu kwa sasa. Waliamua kulala tu kwa muda huo, kwani mambo yaliyoendelea hawakuyaelewa kabisa. Kulipokucha asubuhi na mapema, Juma aliamka kama kawaida na kujiandaa. Ila kwa kweli alikuwa anaogopa sana hata kutoka nyumbani kwake. Alikuwa akijiuliza kama ni sawa kwa yeye kutoka nyumbani kwake na kwenda kwenye shughuli zake. Basi mtoto alipotoka na Ana ndipo alipotaka kumuuliza, ila alijikuta kama anashindwa, maana alijikuta tu akiwa anamuogopa huyu mtoto. Ila mtoto akamwambia, "Baba, nenda tu kazini, hamna kitakachokupata." Juma alimwangalia mtoto na kumwambia asante. Kisha akaenda chumbani na kutoka na mwamvuli, kwani mvua bado ilikuwa ikiendelea kunyesha. Alipokuwa anatoka, mtoto alimuuliza, "Unaenda wapi na mwamvuli baba? Si kuna mvua nje?" Ah, kumbe bado inanyesha. Acha mwamvuli, hiyo mvua itakatika muda sio mrefu baba. Juma akaacha mwamvuli na kutoka, na kweli baada ya muda kidogo tu ile mvua ikakatika. Kwa kweli hili swala lilikuwa la ajabu sana kwa upande wa Juma, ajabu mno. Mama Shamim akiwa bado chumbani, aliamua kuchukua mabegi yake ili akawaage apate kuondoka. Basi alitoka sebuleni na kumkuta Ana na yule mtoto amekaa. Basi akamwambia, "Jamani, mimi naondoka. Nataka kuondoka." Muda huo huo Mariam naye alikuja na kumwangalia wifi yake na kumuuliza, "Wifi jamani, unataka uende wapi? Alafu mimi unaniachaje? Unaniacha na nani? Jamani, si unabaki na mwanao na mdada wako wa kazi?" Ah, wifi nakuomba usiondoke. Hapana, hakuna anaweza kubadili fikra zangu, naomba tu niondoke. Mariam akamwangalia mtoto wake na kumwambia, "Tafadhali naomba siondoke." Mtoto akatabasamu na kusema, "Leo nimefurahi sana. Kumbe mama unaniamini eh? Sasa shangazi, na wewe unataka kuondoka kwenda wapi?" Nataka kwenda nyumbani kwangu. Nyumbani kwako? Ulisema mtaa mzima umejaa wachawi. Je, utakuta wachawi wameisha? Wachawi huwa hawaishi, maana hata kifa mama basi huwa wanawachia watoto wao. Mfano mzuri ni huyu Ana. Nadhani Ana ni mchawi, kautoa wapi? Kwa mama yake. Na mama yake ameutoa kwa bibi yake huo uchawi. Huwa hauishi. Sidhani huko nyumbani kwako kama kupo sawa. Ila nilikuwa tunataka kwenda kuangalia mji wangu na mali zangu, nione mambo yanaendeleaje pale. Shangazi, hakuna kwenda popote bila ruhusa yangu. Mama Shamim alichukia sana na kurudisha mabegi yake ndani. Alikuwa na hasira mno juu ya yule mtoto alichokuwa anafanya. Ila baadaye Mama Shamim alimuita Mariam chumbani kwake na kuanza kuongea naye. Ila wifi, kumbe unafurahia mambo haya, si ndio? Jamani, mimi nafurahia saa ngapi? Kwa nini umwambie mtoto anizuie? Ila hebu kuwa na huruma hapo wifi yangu jamani. Ana mchawi, mtoto wangu anafanya mambo ya ajabu ajabu, alafu kweli unataka kuniacha katika hali kama hii jamani wifi yangu? Hebu nihurumie basi. Usitaki kunifanyia hivi na kuomba. Ila nimekumbuka. Nimemkumbuka mwanangu Shamim. Naelewa wifi, ila naomba unisaidie kwa hili. Nakuomba wifi yangu, nakuomba sana usiniache peke yangu. Mariam alikuwa akionyesha sura ya huruma sana. Ila Mariam alipoondoka, Mama Shamim aliamua kumpigia simu mama yao ili kumweleza yale mambo yaliyokuwepo. He, mlitaka kuchomewa nyumba moto? Ndiyo mama. Wananchi wa hapa wote wamechukia sana. Wanasema tunaishi na majini humu ndani. Hivi Juma anafikiria nini kuhusu mambo hayo jamani? Juma ni mwanaume, lakini kwa nini anashindwa kufikiria kama mwanaume? Hata mimi nashangaa mama. Ngoja nimuite ili niongee naye. Mama Shamim Alikata simu ya mama yao, ila kiukweli hakupenda tena kuendelea kuishi hapo kwenye hiyo nyumba ya Juma ambaye ni kaka yake. Juma leo aliwahi kutoka kwenye shughuli zake, maana mama yake alimpigia simu, kwa hiyo moja kwa moja aliunganisha kwao. Ingawa kulikuwa kuna umbali kiasi, ila haoni tatizo kwenda kwao kuzungumza na mama yake kuhusu mambo yanayoendelea kwenye familia yake. Juma alimkuta mama yake yupo akimsubiri, na moja kwa moja huyu mama alitaka maelezo ya kuchomewa nyumba, ambapo Juma alimueleza ilivyokuwa hadi mwisho. Kisha mama Juma kamuuliza Juma, hivyo mwanangu, yule mkeo si mjamzito wewe? Hapana mama, ile mimba ilitoka. Oh, asante. Mungu ni mkubwa kwa kweli. Maana ilikuwa ni mauzauza mengine hayo. Haya, sasa tuongelee haya mauzauza ya nyumbani kwako. Ndiyo, kama ndio hivyo mama nilivyokuambia. Kwa nini usiamue moja? Yaani wote mje huku nyumbani, ili hayo majini yenu ndio umiache huko. Kwanza mama, haiwezekani kumwacha yule mtoto pale nyumbani. Yaani kama tukija huku ni lazima tuje naye, maana yule mtoto hawezi kukubali. Ila Juma mwanangu, kuna kitu nimekifikiria, ila usichukie. Niambie mama, ni kitu gani? Sitachukia wala nini mamangu. Ni hivi, yule mkeo Mariam, nahisi kabisa kuna jambo alilifanya pindi akiwa na mimba ya yule mtoto wenu. Au huenda ile mimba aliipata kwa waganga huko. Unajua kipindi umemuoa ndio kipindi ambacho ulikuwa unahitaji mtoto kwa sana, eh? Kwa hiyo inawezekana kabisa mkeo alienda kwa waganga huko. Tena inawezekana ilipelekwa hadi kwa mashetani na majini ndo akapata ile mimba. Anakuficha ficha tu pale. Mama, usigune. Tumia muda wako muulize vizuri. Muulize vizuri mke wako ni kitu gani alikifanya kipindi anasaka mimba yule mtoto. Muulize kwa makini sana kitu alichokifanya mke wako. Kama akisema hakufanya kitu, akisema hivyo ujue wazi ni mwongo. Hakufanya kitu wakati mambo ni wazi kabisa yanaonekana. Mtoto yule ni uthibitisho tosha kwamba mke wako alifanya mambo ya ajabu. Kumbuka hadi kujifungua kwake nimepeleka mimi dawa akaoge. Kumbuka mtoto yule akafanya nini hospitali? Watu wote walikimbia. Kumbuka mtoto yule hakuna chanjo hata moja aliyoipata sababu ya mambo ya ajabu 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 aliyofanya kule hospitali. Muulize mke wako ili tujue kwamba tunaanzia wapi kwenye kulitatua hili tatizo. Mama, mimi nimekuelewa. Nitamuuliza, ingawa najua wazi kwamba hakuna jambo la tofauti ambalo mke wangu amelifanya. Ila sijui mama, wanawake wana siri nyingi sana. Sijui, ngoja nimuulize. Juma aliongea na mama yao, ambapo mama yao alimsisitiza kwamba wanatakiwa kuhama pale wanapoishi, maana yule mtoto atawaletea balaa. Leo usiku Juma aliamua kuongea na mke wake kuhusu kile ambacho mama yake alisema. Ila alipomuuliza Mariam alikataa kabisa kata kata. Sasa mimi niende kutafuta mtoto kwa waganga kwa sababu gani? Kwani nilikuwa na tatizo la kizazi mimi? Kwa waganga tumeanza kwenda baada ya mimba kupitiliza muda wake. Hapo kweli tumeenda kwa waganga. Na wala siko peke yangu, bali tumeenda wote ili kutafuta suluhisho la mimi kujifungua. Hapo ndo nikanywa dawa za kila aina na ikafanya mambo ya kila namna. Hapo ndipo nilipokuwa tofauti. Ila mimi sikuwahi kwenda kwa mganga yoyote hapo kabla. Ila Mariam, ni bora ungekuwa mkweli ili tujue cha kufanya. Hali ni mbaya. Alafu mimi nahisi mama yako ndiye aliyeniroga. Du. Mamangu tena amekuwa mchawi jamani Mariam. Kweli mamangu tena aliyehangaika kukutafutia dawa ili ujifungue, ndo mamangu leo unamuita mchawi? Ndiyo. Huoni dawa zote zinadunda? Mpaka dawa alionitafutia yeye ndo imefanya kazi. Usimtetee mama yako Juma. Mimi na uhakika asilimia zote kwamba mamako ndiye aliyesababisha haya yanayoendelea sasa hivi. Ila nadhani hata yeye hakuelewa kama angetengeneza kitu cha ajabu, ila tu kitu alichokitengeneza ni kibaya mno. Hebu nyamaza Mariam. Unaona sasa unataka kunipanda kichwani, hebu tulale kwa sasa. Maana umeanza sasa kunikoroga. Yaani mamangu mimi awe mchawi? Juma aliamua tu kulala. Kwa muda huo huo hata Mariam na yeye alilala. Leo bwana, wakiwa wamekaa baada ya kazi zote pale sebleni, yule mtoto, mama, unajua sana kiasi.
Unaujuaje? Basi ni mchawi na uache. Yaani Mariam alikaa kimya kabisa, kwani hakutegemea kama huyu mtoto angemwambia hivi. Msikilizaji, Juma akiwa anatoka kwenye shughuli zake ndipo alipokutana yule jirani ambaye alimpa taarifa za kwenye mtaa ya kwamba anataka kuchoma nyumba yao huku na wenyewe wakiwa ndani. Basi yule jirani alimsalimia na kuanza kumwambia, ndugu yangu, hivi lile tukio la siku ile ulilishuhudia au? Tukio gani? La kuchoma nyumba yako. Mimi nilikuwa ndani, ya nje siku ya jua kwa kweli. Yaani siku ile watu walikuja mapema sana kwako, wakamwaga petroli na kuchoma nyumba. Ui, sijui ikajaje ile mvua ya mawe, upepo mkali vilitokea wapi sijui. Unajua watu waliumia hatari, waliumia sana. Wengine bado wapo majumbani kwao wakiuguza majeraha. Vipi wewe, hukuumia? Hapana, mimi sikuumia. Au hukuja? Nilikuja. Unajua nilikuwa na uchungu hatari. Nikasema nakuja kukushuhudia hadi mwisho itakavyokuwa. Basi ile mvua ilipoanza tuna upepo mkali kawa vurugu vurugu kabisa. Ikamfanya kila mtu akimbie ovyo. Ila huwezi amini, nilikimbia mpaka nyumbani kwangu. Sikuloana hata nini. Hukuloana na mvua? Ndio. Hata mke wangu alinishangaa ya kwamba imekuwaje sikuloana. Kumbe una mke? Ah, mke ninaye bwana. Kwani hukujua kama mimi na mke? Hapana, nimeuliza tu. Sababu nimekuambia umbea. Yaani hata mtaani huwa wanasema sana kwamba mimi mbea kama mwanamke. Nashangaa na wewe unashangaa kuwa mimi nina mke. Mimi nina mke ndio, na watoto hao wawili wamefanana na mimi hatari sana. Hongera yako bwana. Asante sana. Ila bado wanaendelea kupanga mipango mingine kuhusu wewe. Nimewasikia. Kuwa makini sana ndugu yangu. Mimi sio mbea vile vile. Ila tu huwa nikiona kuna jambo la kumuumiza mtu ndo huwa najikuta nashindwa kuvumilia na kusema lilo jambo. Naomba unisamehe tu kama nimekukwaza pia. Hapana, hujanikwaza. Kwanza umenisaidia sana. Juma aliagana na huyu jirani yake na kuondoka zake. Juma alipokuwa nyumbani kwake aliwasimulia kuhusu yule jirani kitu ambacho alikuwa amemwambia, ila mtoto wake Juma akasema, sasa baba, kwa nini umshangae yule kwamba ana mke wake wakati amekwambia mambo mazuri kukusaidia wewe mwenyewe? Juma alishangaa na kumwangalia mtoto wake kisha akamuuliza, kwani wewe ulikuwepo kwenye mazungumzo yetu? Mtoto yule alitabasamu na kumwambia baba yake, baba, kwa sasa mimi nimekuwa na kadiri ninavyozidi kukua ndivyo uwezo wangu unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa sasa kuwa makini sana kwa chochote utakachokisema na chochote utakachokifanya. Alafu baba, kuhusu wale watu kukubunia mbinu nyingine, usiwe na shaka, maana hakuna kitu kama hiko. Hakuna watakachoweza kufanya wala nini. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wowote ile. Wote walikaa kimya wakimwangalia tu huyu mtoto asiyekuwa na jina. Kisha kila mmoja akainuka na kwenda kupata chakula cha usiku. Wakati Juma kaenda kulala, akapigiwa simu na mama yake na kuanza kuongea naye, ambapo mama yake alitaka kujua kama Juma anaongea chochote na mke wake. Umemuuliza mke wako? Amekataa mama. Anakataa bure, lakini kuna mahali ameenda huyo. Ngoja nikupe uongee naye. Basi Juma alimpa Mariam simu aongee na mama yake, ambapo yule mama akamuuliza Mariam, Mariam, kabla kupata mimba huyo mtoto ulienda kwa mganga gani? Mariam alichukia kidogo kwa lile swali na kumwambia, alafu mama, unajua nakuheshimu sana, tena nakuheshimu sana. Ungejua huyu mtoto tunayemjadili anavyokupenda na kukuheshimu, basi hata usingehangaika kuuliza swali ambalo umekuwa ukiuliza, swali ambalo halina kichwa wala miguu. Mariam alikata ile simu na kumtaka Juma alale. Yaani Juma alikuwa akimsikiliza sana Mariam na kumfanya aache ile simu pembeni bila kumpigia tena mama yake na kulala tu kwa muda huo. Leo wakati Juma yupo kazini, rafiki yake wakakumbusha kuhusu swala la mdada wa kazi wa Juma. Kisha akamuuliza Juma, vipi yule mdada mchawi ulishamuondoa au tuje? Hapana, bado yupo.
Kwa nini sasa? Hata sijui ni jinsi gani nitamuondoa. Hebu acha ujinga wewe Juma, sisi tulishakupa mbinu wewe. Leo tunaenda wote nyumbani kwako kumuondoa. Sikilizeni, hapana. Naomba tusiende leo, nitawaambia siku ya kwenda. Oya, sisi tunaenda na wewe leo leo. Juma aliwakatalia kabisa, ila rafiki zake wakang'ang'ania bwana. Juma ilibidi watoroke tu muda wa kukaribia kuondoka. Ila kuna mmoja alimuona na kuwatonya wengine. Hivyo walianza kumfuata Juma. Yani Juma alipokuwa akifika kwake aliwaona tayari wale rafiki zake wapo nyuma yake. Ila kabla hajasema kitu, yule mtoto wa Juma alitoka nje na kusimama mlangoni. Kisha akawaambia wale rafiki zake Juma, isheni huko huko. Wale rafiki wa Juma walishangaa sana, maana yule mtoto alikuwa ni mdogo, alafu kile kitendo cha kuwaambia isheni hapo hapo kilikuwa ni cha ajabu mno. Walijikuta wanamuuliza Juma, Juma, ndio umemlea hivi mtoto? Juma aliwaangalia kisha akawaambia, jamani, naomba muende tu, mimi nitajua nini cha kufanya na mdada wangu wa kazi. Hapa hatuzungumzii mdada wako wa kazi tena, tunamzungumzia mtoto wako. Juma hakujibu lile swali, bali aliwafuata karibu na kuambia, naombeni niwasindikize tu jamani. Wale watu wakaguna, ila walifuata tu ile Juma aliyoyasema, ambapo Juma aliwasindikiza huku akiwalaumu. Ila na nyie rafiki zangu, mna nini lakini? Yaani nyinyi kunifatafata hadi nyumbani kwangu kweli? Juma, tunakuonea huruma kuhusu mdada wako wa kazi. Ndio maana tukasema tuje tumfukuze wenyewe. Ila swali lililopo ni bado kuhusu yule mtoto. Ni mtoto wako kabisa yule Juma? Ndio, ni mtoto wangu. Ila vipi? Mbona kakutolea ile kauli? Na inaonekana kwamba bado ni mdogo sana. Nina uhakika angeongea ongea kwa kitoto na asingepata ujasiri wa kututolea kauli ile. Au amedumani ni mtoto wako? Juma akaona hapa pagumu kujibu, basi akaamua kuwaaga rafiki zake tu pale, kisha akaondoka zake. Juma alionekana kurudi nyumbani kwake na kuingia ndani, ila hakuongea kitu chochote wala kuzungumzia kitu chochote kuhusu mtoto wake. Hadi muda walipokuwa wanakula ndipo mtoto alipomuuliza Juma, "Baba, naona kama kuna jambo unataka kuniuliza baba, niulize tu mimi nitakujibu." Juma alikuwa kimya tu akimshangaa huyo mtoto. Kisha mtoto akamwambia tena Juma, "Niulize tu baba." "Hapana, sina cha kukuuliza. Alafu sio vizuri kuongea wakati wa kula." Mtoto yule alitabasamu tu, alafu akaendelea kula. Yaani Juma hakuona kama kuna sababu ya kumuuliza mtoto wake kuhusu lile swala. Wakati Juma ameenda kulala na mke wake Mariam, ndipo Mariam alipomuuliza Juma, "Mume wangu, kwani kitu gani ulitaka kumuuliza mtoto?" Juma ilibidi amsimulie mke wake Mariam A to Z kuhusu rafiki zake waliofika na jinsi ambavyo mtoto wao amewaambia. Basi Mariam alitikisa kichwa tu na kusema, "Yaani huyu mtoto atafanya nyumba yote hii tuonekane sisi mashetani humu ndani." Kwa nini mke wangu? Unadhani watu wanafikiriaje hapo? Yaani mtoto mdogo kama huyu anatoa amri kama hiyo kweli? Eti ishini huko huko. Ila lazima watu wataona kwamba sisi ni watu wa ajabu sana. Sasa tutafanyaje hapo mke wangu? Hata sielewi kwa kweli. Hapo hakuna cha kufanya. Labda mawazo ya watu wengine ili tujue ni kitu gani tunaweza kukifanya hapo. Sawa mke wangu, tulale basi kwa sasa. Wakaamua kulala kwa muda huo. Leo Mariam anaamua kumwita Ana ili aweze kuongea naye, maana aliona huyu binti anatakiwa aongee naye hata kirafiki ili aondoke tu hapo nyumbani kwake. Ana, we ni mdogo wangu, Maana nimekuchukulia kama mdogo wangu toka mwanzoni. Toka siku ya kwanza umekuja hapa. Nilikuhurumia bila kujua kwamba una tabia za ajabu ajabu ulizokuwa nazo. Na hata mume wangu aliponiambia kuhusu wewe, bado nilikataa. Ingawa nilikuwa nikiamka huku nimechoka sana. Ila mdogo wangu anaomba tuongee kirafiki, ni kwa nini ulikuwa unanitumikisha mimi kichawi? Hapana dada, mimi sio mchawi. Hapana Ana, sina nia yoyote mbaya na wewe. Niambie tu, kwa nini ulikuwa unanitumikisha kichawi? Naomba unisamee dada. Nisamee sana dada yangu. Yaani ni malezi ambayo nimechelewa mimi. Kwa kweli hayakuwa malezi mazuri. Hakuna chakula ninachoweza kukipika kwa ufasaha. Hakuna kazi ninayoweza kufanya kwa ufasaha. Ndio maana nilikuwa nakutumia wewe mwenyewe. Maana ningekuwa napika mimi basi mngenifukuza mapema sana. Siku ile nilokuambia naumwa, ndio maana nimepika vibaya. Ni kisingizio tu, ila siku kweli sikuweza kupika. Kwa hiyo siku zote humu ndani huwa tunakula chakula ninachokupika mimi mwenyewe. Ndiyo dada. Zile chapati, bagia na sambusa zote nilikuwa napika mimi. Ndiyo dada. Ila mdogo wangu Ana, ulikosea. Sababu wewe ulitakiwa useme ukweli kwamba mimi dada kupika siwezi ili nikuelekeze. Unadhani utachukua watu kufanyia kazi hadi lini? Kuna nyumba zingine ni nzito mdogo wangu. Sio rahisi kuwachukua watu na kuwatumikisha kwenye nyumba hiyo. Sasa wewe utatumikisha watu mpaka lini? Na umefanya kazi kwenye nyumba ngapi mpaka hivi sasa? Nishafanya nyumba nyingi tu dada. Haswa nikiona mama mwenye nyumba anapenda kulala, ndio huwa nafurahi. Kwani kila anapolala huwa namchukua na kumfanyisha kazi zote. Aha. Sasa ukimpata mwenye nyumba ambaye hashinde nyumbani, huwa unafanya nini? Kuna sehemu ya hivyo niliwahi kupata kazi. Mara nyingi nilikuwa namtumikisha mama mwenye nyumba usiku. Kila aliporudi jioni saa 1 usiku au saa 12 huwa anakuta sijapika chakula cha usiku. Basi anasema alafu anaenda kujilaza kidogo. Ndio hapo namtumia kupika chakula cha usiku. Akiamka anakuta tayari na kukifurahia. Ila anakuwa ni yeye mwenyewe amepika. Kwa hiyo unamchosha mara mbili. Anachoka usiku, anachoka na kazi, bado jioni anarudi kujipikia. Du, mdogo wangu, wewe uchawi ulipata wapi lakini? Kanipa mama dada. Yaani nimerithi kutoka kwa mamangu. Yaani Mariam leo alikuwa akiongea na Ana huku akijihisi kutetemeka, ila alikuwa anajikaza tu. Maana kuona mtu anayeishi naye ndani yupo vile ilikuwa ni ngumu sana kwa kweli. Ilibidi Mariam amuendelee kumuuliza Ana. Alafu Ana, kwa nini sasa ukanitoa mimba yangu? Nisamee dada, sikukutoa mimba. Ana, nimekuambia kwamba tunaongea kirafiki, tunaongea kindugu. Sina nia kukufanya jambo lolote lile baya mdogo wangu. Maana iliyotokea tayari imeshatokea, ni ngumu kuyakwepa. Umeelewa? Dada, nisamee sana. Mama aliniambia kwamba kunywa damu ya mtoto ambaye hajazaliwa kutaniongezea nguvu sana. Ni damu ya mimba changa ndio ambayo huwa naitumia. Sikutaka kufanya hivyo dada, ila pindi tu nilipogundua kuwa una ujauzito nikajikuta nina hamu ya kupata hiyo damu. Na hauwezi kujizuia, si ndio? Kujizuia wewe huwezi. Najaribu dada, ila najikuta tu nashindwa dadangu. Yaani hamu ya damu inanijia tu dadangu. Sielewi yani. Ila mdogo wangu, kuna jambo nataka kukwambia. Uko tayari? Niambie dadangu. Mimi nilitaka nikupeleke wewe mahali ukakae huko kwa muda kidogo, sababu naona kama vile pata kufaa na kidogo itakuwa ngumu kwa wewe kusumbua wengine. Ni wapi huko dada?
Tuna nyumba yetu ambayo hamna mtu anayeishi. Sasa ingependeza kama wewe ungeenda kukaa kule. Na kuomba mdogo wangu, kama kweli haya mambo yanakuumiza kichwa, basi utakubali kwenda kukaa huko. Ana alifikiria kidogo, kisha alikubaliana na lile swala la Mariam la yeye kwenda kuishi peke yake. Mariam alipomaliza kuongea na Ana, alijiandaa ili aende kwa mama mkwe wake, kwani huko ndiko kulikokuwa kuna funguo za kwenye hiyo nyumba yao. Alipomaliza kujiandaa leo, alimfuata mtoto wake kwa ajili ya kumwomba ruhusa. Mwanangu, nakuomba ruhusa niende kwa bibi yako mara moja tu alafu narudi. Yule mtoto akamuuliza Mariam, "Mama, utaniletea zawadi gani?" Mariam alifikiri sana na kukosa hata jibu la zawadi ya kumletea yule mtoto, akaamua kumuuliza, "Kwani unataka zawadi gani?" "Mama, naomba uniletee kipande cha kuni utakachokiokota njiani wakati wa kwenda huko unakoenda." Sawa, nimekuelewa. Mariam alitikia tu, ila kiukweli hakujua huyu mtoto wake ana maana gani kutaka zawadi ya aina hiyo, maana yeye aliona kama ni zawadi ya ajabu mno sana kwake. Mariam alikuwa akitembea njiani huku akiwa na mawazo mengi sana. Bas, akawa anatembea huku akiwa na mawazo mengi sana. Mbele Mariam alijikwaa. Kuangalia, aliona kipande cha mti uliokuwa umekatwa kimekaa njiani. Akamwagiza zawadi ya kipande cha kuni. Ikabidi abebe kile kipande cha mti na kuondoka nacho. Njiani alinunua mfuko na kukiweka, kisha akaendelea na safari. Mariam alipofika kwa mama mkwe wake, "He, maajabu haya. Leo Mariam umekuja huku?" "Jamani mama, nimekuja kukutembelea tu." "Tena afadhali umekuja. Kabla hata hatujaanza habari zingine, nikwambie. Kwanza nimefurahi sana kusikia kuwa ile mimba uliyobeba imetoka. Maana niliona wazi kabisa ni balaa jingine unataka kutuletea kwenye ukoo. Balaa moja lijaisha alafu unataka kutuletea balaa lingine Mariam. Kwa mama sitakiwi kuzaa tena, si ndio? Kwa sasa hutakiwi kubeba tena mimba hadi pale tutakapokufanyia tambiko Mariam. Unajua kiumbe ulichokileta duniani ni cha ajabu sana. Yaani mimi hata sijisikii kabisa kuwa karibu na ule mtoto. Ndio maana sijaja tena kuwasalimia kwenu. Na najua hata mama yako na yeye ndio hivyo hivyo. Maana sidhani kama hata amekuja kwenu toka kipindi kile. Ni kweli hata yeye mama hajafika. Mariam, kwa maajabu ya mtoto wenu, unadhani nani atakayeweza kuja kujitoa ufahamu na kuja nyumbani kwenu? Kwa kweli hapana. Tutakuja kwenye msiba yule mtoto. Mama, kuna kitu mimi nimekuja kukuomba. Kitu gani? Na kiwe kina mafanikio ya kumuondoa yule mtoto. Ndiyo mama. Ni hivi, naomba fungue ile nyumba ya bondeni. Nataka kula aende kuishi yule mdada wangu wa kazi, na sababu mtoto anampenda sana yule dada, basi lazima atataka kwenda kuishi naye huko. Ile nyumba mlosema ina mambo ya ajabu ajabu ndo mnataka mumpeleke mtoto wa watu? Ndiyo mama. Angalia ile nyumba, kila mtu anaiogopa. Bora waende wakakae huko, ili siku ikitokea mafuriko ya wabebe tu kwa moja kwa moja. Mama Juma alicheka kwa hoja hii ya Mariam, kisha alienda kutoa ufunguo na kumkabidhi Mariam. Kisha Mariam hakukawia sana kukaa pale kwa mama mkwe wake. Alimuaga mama mkwe wake na kuanza safari, na ndipo alipoondoka. Msikilizaji, Juma leo akiwa kazini kwake alishangaa sana, kwani hakuna mfanyakazi mwenzie hata mmoja aliyekuwa akimsalimia wala kumwongelesha chochote kile hadi alipokuwa akihitaji kitu. Ni mtu tu anamuonyesha, ila hakuna kuongea naye. Kwa kweli Juma alishangaa sana. Alifanya kazi zake Juma kwenye mazingira yale yale bila kuongeleshwa na mtu. Ingawa ilikuwa ni ajabu sana, maana huwa anaongea na wenzie, wanataniana na mambo mbalimbali, ila leo ilikuwa ni ajabu sana kwa kweli. Basi aliwahi kutoka na moja kwa moja alienda nyumbani kwa Pendo, kwani alihisi lazima Pendo kuna jambo anaelewa ambalo limetokea.
Juma alimkuta Pendo akiwa nyumbani kwake anafua. Alimsalimia na kumuuliza, Pendo, wafanyakazi wote pale kazini wananunia, hata sijui kwa nini hawanisalimii wala nini. Nimekuja tu hapa ingawa nilijua na wewe hutoitikia salamu yangu. Sikia Juma, nikwambie, mimi nimeitikia salamu yako ingawa mimi nimeyashuhudia kwa macho yangu hayo yanayosemwa na watu mbalimbali, ila nimekuzoea, ndio sababu tu naweza kuongea na wewe. Kwani imekuwaje Pendo? Sikia Juma, nasikia walikuwa nyumbani kwako, waliokutana nayo ni makubwa sana. Alafu kuna majirani zako wamekutana nao, wamewaambia mambo makubwa mno, ndio maana wamekukaushia wenzio kazini. Mambo gani sasa hayo? Hata mimi sijui, ila ndo hivyo. Juma hakukawia, kwani aliaga na kuondoka zake. Aliona hili sasa ni balaa kwa kweli. Msikilizaji, kwa upande wa Mariam alivyofika tu nyumbani kwake, kitu cha kwanza kabisa ni yule mtoto kumuuliza kuhusu zawadi yake na kumfanya Mariam amtolee kile kipande cha kuni ambacho aliagiziwa. Ingawa Mariam hakujua ni kwa nini huyo mtoto ameagiza kile kipande cha kuni. Yaani yeye alifanya tu kumtimizia bila kujua kitu anachokitaka kukifanya yule mtoto. Asante mama. Mariam hakuongea jambo, kwani moja kwa moja alienda kwa wifi yake Mama Shamim na kumweleza kinagaubaga kile ambacho ameongea na mama yao, ambapo Mama Shamim naye aliafikiana naye, kisha akamwambia, tena nimekumbuka wifi, hiyo nyumba si ndio ile upangaji wake wanakimbiaga? Ndio hiyo hiyo. Hadi mwisho wa siku tukaifunga na kumpelekea funguo mama. Ila kweli bora tukawapeleke hao huko huko, maana kuishi nao humu ndani ni mtihani mkubwa sana. Ila na sisi tuhame hapa. Ndiyo tutahama, maana hapa yani hapatufai tena. Basi walijadiliana pale mtu na wifi yake na kukubaliana katika mambo ya kufanya. Juma akiwa njiani kurudi nyumbani kwake, alikutana tena na yule jirani yake ambaye huwa anamwambia maneno mbalimbali. Basi alisalimiana naye na kuanza kuongea naye, ambapo cha kwanza alimuuliza kuhusu rafiki zake. Kuna rafiki zangu nilikuja nao nyumbani kwangu jana, ila nasikia kwamba kuna maneno wameambiwa ya ajabu sana. Ni kweli, hata mimi nimesikia hao marafiki zako walivyoambiwa. Nasikia watu walikuona nao, ulivyoondoka tu wakaenda kuwaambia mambo ambayo na wenyewe pia waliambiwa na yule muuza samaki. Du, hivi kwani yule muuza samaki alisema maneno gani? Si alisema wewe unafuga majini ndani? Sijui wewe unaishi na majini na unatoa tu kafara. Mtu akiwa anakusalimia salimia ndo kiwango chake cha kutoa kafara na wewe kinaongezeka. Kumbe ndo hivyo. Sasa wewe huogopi kwa hayo anayoyasema majirani wengine? Hapana, mimi siogopi. Toka mara ya kwanza nimekuambia kwamba mimi nakuona wewe ni mtu wa kawaida tofauti na watu wanavyosema. Kwa hiyo kama nitatolewa kafara basi tena, ila mimi naona upo kawaida sana nani ndugu yangu Juma. Nashukuru sana ndugu yangu kwa hilo. Naam, basi Juma aliagana na huyu jirani yake, jirani mbea mbea, kisha kaondoka zake. Ila kwa sasa Juma alielewa ni kwa nini rafiki zake hawataki tena kumsalimia. Ni kwa nini wale majirani waliokuwa wakimsalimia awali walikuwa hawamsalimii tena. Alielewa sasa sababu iliyokuwa ikiendelea. Basi Juma aliondoka tu na kurudi nyumbani kwake. Msikilizaji, usiku wa leo Juma alikuwa anamueleza mke wake kuhusu mambo yanayoendelea na kile kilichokuwepo kwa rafiki zake wote ya kwamba hawamsalimii. Ila mume wangu, niliwahi kukuambia kwamba huyu mtoto ipo siku atatuletea mabalaa. Ndio hasa haya unayoyaona, jamii nzima inatukataa. Ni kweli mke wangu, hapa sina hata hamu ya kwenda kwenye shughuli zangu. Nitakuwepo hapa nyumbani, ila kwa kweli sijui ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya ili tuondokane na hili tatizo. Mariam ilibidi amwambie mumewe kuhusu alichoamua kukifanya kwa siku hiyo.
na pale ambapo amefikiana napo. Kwa kweli Juma naye aliona ya kwamba hili wazo ni jema sana. Kwa hiyo akapanga kesho yake waongee tena na Ana ili aweze kuhamia huko pamoja na mtoto, maana Ana na yule mtoto hawakumtaka kwenye maisha yao. Msikilizaji, je, watafanikiwa kumhamisha Ana pamoja na mtoto? Basi usikose katika mwendelezo wa simulizi hii. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Napatikana Instagram, andika kwa Kiswahili Uncle J.